Hello, habari, karibuni tena katika chaneli yetu. Nasisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti video mpya. So please subscribe. Na leo ninakwenda kuwaletea somo jipya na rahisi la jinsi ya kufanya lipsi zako kuwa za rangi nzuri, kuondoa weusi kwenye lipsi zako na kuzifanya kuwa nyororo na laini, kuondoa ukavu kwenye lipsi zako na kuiacha midomo yako ikiwa yenye unyevu na mizuri. So somo hili linakwenda kuanza na nakwenda kuonyesha vifaa ambavyo nitavitumia kwenye somo langu hili la kufanya lipsi zako kuwa laini. Watu wengi sana wanakuta midomo yao ina weusi. So weusi ule huwa unapelekea hata kuharibu muonekano wao, wanapoteza muonekano mzuri kwa sababu ya mdomo. Mdomo unakuwa na rangi nyeusi, wengine midomo inakuwa mikavu mpaka inakuwa kama inababuka, wengine labda kutokana na kuishi sehemu zenye baridi, au wengine ni nature tu midomo yao huwa inababuka kama hivyo. So kwa hiyo ndio maana naenda kuelezea hii njia ili iweze kuwasaidia kulainisha lipsi zao na kuzifanya ziwe na rangi nzuri. Midomo ikiwa na rangi nzuri unakuwa unavutia. So tuende wote mwanzo mpaka mwisho wa somo hili ili tuweze kutengeneza muonekano wetu kwa kuanza na lips zetu, kuzilainisha, kuzifanya ziwe nyororo, ziwe na rangi nzuri, zivutie. Na mahitaji utakayotakiwa kuwa nayo kutengeneza dawa hii, utatakiwa kuwa na sukari kijiko kimoja na asali kijiko kimoja. So mimi mahitaji yangu tayari ninayo hapa kwa ajili ya kwenda kutengeneza dawa yangu ya kufanya lips zangu kuwa na rangi nzuri na laini. So baada ya hapo utachanganya haya mahitaji yako. Nitachanganya sukari yangu kwenye asali, nitakoroga vizuri. Na hapo nimeshachanganya sukari yangu kwenye asali. So nitaikoroga vizuri, kuchanganya vizuri asali na sukari ichanganyike vizuri kwa pamoja. Hakikisha inachanganyika vizuri asali yako pamoja na sukari. Na hapo mchanganyiko wako utakuwa tayari. Umeshaukoroga vizuri, sukari yako na asali imechanganyika vizuri. So utakwenda kutumia hii kupaka kwenye lipsi zako. Ukishapaka kwenye lipsi zako utaziscrub taratibu, yani utazisugua taratibu sana. Unazisugua lipsi zako kwa kutumia mchanganyiko huu taratibu, utazisugua taratibu. Uchukue muda wako vizuri kuziscrub lipsi zako. Baada ya hapo utanawa lipsi zako. Ukishahakikisha kwamba umezisugua vizuri, utaziosha lipsi zako. Na utafanya utaratibu huu, yani utafanya zoezi hili kwa wiki mara mbili. Jitahidi ufanye kwa wiki mara mbili. Sugua lips zako vizuri kwa kutumia mchanganyiko huu. Utaona weusi unaenda ukipotea kwenye lips zako, zitaanza kuwa na rangi nzuri. Kwanza utaona zitaanza kuwa na unyevu, hazikauki, zinakuwa zina unyevu, ziko laini, zikiendelea kuwa na rangi nzuri na weusi ukipotea. So ndio maana nimewafundisha somo hili ili midomo yenu iwe mizuri na muonekano wenu uwe mzuri. Na wakati ukiwa unaendelea kufanya zoezi hili, usiwe unaacha midomo yako ikiwa mikavu. Jitahidi huwa unaipaka midomo yako mafuta. Kama ni lip shine yako, ipake midomo yako vizuri lip shine, uiache midomo yako ikiwa na unyevu muda wote. Usiache midomo yako ikiwa mikavu. Na pia tujitahidi sana kunywa maji, tunywe maji mengi. Sasa ukifanya zoezi hili, jitahidi na hivyo vitu nilivyokuambia, kunywa maji, paka mafuta ya nazi au ya mgando kwenye mdomo wako. Utaona midomo yako itakavyobadilika na kuwa na rangi nzuri, midomo yako itavutia, itakuwa milaini, itaondoa weusi wote na itakuwa na rangi ya pinki. So asanteni sana kwa kunisikiliza, na kama ni mgeni kwenye channel hii, please subscribe, na karibu tena kwenye masomo mengine. Nashukuru sana.